Bwana Yesu asifiwe. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii na kwa ajili yako wewe mtazamaji na msikilizaji. Kwa jina naitwa Ombeni Godwin Mbwambo, nimeokoka na mpenda Kristo, na mimi nashukuru kwa sababu ameniweka hapo ili niendelee kumshuhudia, ili niendelee kufanya kazi yake, kwa sababu naamini kabisa kwamba hiyo ndiyo kazi ambayo Mungu amenileta ili nikapate kuwa baraka kwa watu wengine, hususan wewe mpenzi mtazamaji ambaye unaangalia video hii. Na mimi namuomba Mungu sana ikapate kuwa ni baraka, ikapate kukufungua. Usiangalie kama unaangalia tu, lakini ukapate kuangalia na kutoka na kitu katika ulimwengu wa kiroho. Katika hayo, ngoja niombe kidogo ili tukapate kuanza rohoni na wewe, tukapate kuanza rohoni na Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nao kila sababu ya kusema asante kwa ajili ya ukuu na uweza wako. Asante kwa ajili ya nafasi hii, asante kwa ajili ya ndugu mtazamaji, asante kwa ajili ya ndugu msikilizaji. Bwana Mungu, nawainua mbele za uso wako, akapate kufanyika baraka ndani ya katika ulimwengu wa kiroho, ukapate tutaenda kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Waamuzi 14. Ujumbe wangu saa hii kwa ajili yako wewe, kwa ajili yangu mimi, umesimama katika mstari wa 5, nami nitausoma huo kwa sababu ya muda. Tutaenda kutafakari hapo. Naamini kuna kitu ambacho Mungu atakifanya kwa ajili yako. Tasoma katika jina la Bwana. Ndipo Samsoni na baba yake na mama yake wakatelemka Timna, wakafika mpaka shamba la mizabibu huko Timna. Na tazama, mwana simba akaunguruma. Na tazama, mwana simba akaunguruma. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kutazama kwamba katika maisha tunayoishi wako watu wengi ambao wanatafakari kwa habari ya maisha ya duniani. Na wako wa Kristo ama watu ambao wamempa Yesu maisha, wanawaza kwa habari ya maisha ya kimwili. Na mara nyingi nimefanya researching, inakuwa ni ngumu sana mtu wa rohoni kupenya. Kwa nini? Tunamuona Samsoni katika mstari huu anatembea na baba yake na mama yake. Walipofika kwenye shamba la mizabibu, ndipo hapo simba akaunguruma. Unaweza kutazama tu katika ulimwengu wa kiroho nini kinachofanyika. Leo ukitazama Wakristo wengi, wako watu ambao wanatembea katika mafanikio, na wengi wanatembea katika hali ya kumtafuta Mungu, lakini asilimia kubwa watu wanaofanikiwa huwa wanaacha habari ya kumtafuta Mungu. Unaona kabisa kwamba wakati hakupata nafasi, wakati hakusurvive katika maisha yake, alikuwa anamtafuta Mungu kwa viwango vingine, lakini ghafla alivyofanikiwa, Mungu alivyoachilia baraka, naye akaanza kidogo mahusiano yake na Mungu yakawa yako kwa kiwango cha chini sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukatazama kwamba katika kile kiwango cha chini, ama kama mimi Ombeni ningebadilisha hapa, ningesema kwamba lazima umtafute Mungu sana kwa kiwango kikubwa unapopata mafanikio, kwa sababu Shetani alimsubiri Samsoni kwenye shamba la mizabibu. Kwa nini hakuunguruma mahali pengine? Kwa nini hakuunguruma kipindi kingine? Lakini alimsubiri kwenye shamba la mizabibu. Pendwa mtazamaji, amini kwamba shetani anakusubiri kwenye mafanikio yako. Anaweza akakuacha ukatembea katika ujana, ukatembea katika ubaba, ukatembea hivyo, akawa amenyamaza. Inategemea kwamba mahusiano yako na Mungu yakoje. Kama mahusiano yako na Mungu yamekaa vizuri, hauwezi kupata shida. Utatembea huku ukiamini kwamba yuko Kristo ambaye mahusiano yake Na mimi yamekaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kutazama kwamba lazima ujenge mahusiano yako na Mungu vizuri. Usikubali mazingira yakakutenganisha na mahusiano yako na Mungu, kwa sababu unapokaa nje ya Kristo kuna hatari kubwa sana. Haijalishi una elimu, haijalishi una fedha, haijalishi una maisha gani. Kristo ni ndani ya yote. Lazima umtafute, kwa sababu wako watu wengi ambao wamefanikiwa lakini ndani yao hawana amani. Lakini waliojenga mahusiano yao na Mungu vizuri, waliojenga mahusiano yao na Mungu vizuri, wanatembea wakiwa na uhakika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neno linaniambia kwamba Samsoni akatelemka akaenda kwenye shamba. Alipofika kwenye shamba la mizabibu, hapo ndipo simba alipounguruma. Shetani anaweza asikusubiri katika mahangaiko yako, lakini amekusubiri katika mafanikio. Inawezekana ni mama, inawezekana ni baba, inawezekana ni kijana wa kike ama wa kiume. Umeingia kwenye ndoa, mahusiano yako na Mungu yakawa hayako katika viwango vingine. Wako watu wengi leo ambao shetani alinguruma katika ndoa, ndoa zikavunjika. Shetani alinguruma katika watoto, watoto wakavurugikiwa. Wako watu ambao wanasomesha watoto kwa hela nyingi sana, lakini unashangaa mtoto anatoka chuo kikuu amechanganyikiwa, ametoka chuo kikuu haelewi nini afanyeje. Na wako watu wengi ambao hawagundui, tunabaki kulalamika kwamba nimetumia hela nyingi kumpeleka mtoto shule, nimetumia hela nyingi kufanya hili na lile. Hebu tazama mahusiano yako na Mungu. Tukisoma katika kitabu cha Ayubu, alikuwa anawatolea dhabihu watoto wake kila siku anapowasogeza mbele za Bwana. Nini maana yake? Alikuwa anawatengenezea mahusiano yao na Mungu ili yakae vizuri, kwa sababu anaelewa kwamba kuna kipindi kitakachofika. Inawezekana shetani asiungurume sasa hivi. Wako watu ambao wamejenga nyumba ya kwanza, ya pili, wako kwenye ndoa, lakini wanajenga ya tatu. Namna mafanikio ambavyo wanavyokuwa ya nguvu katika maisha yao, unashangaa mke au mume anasema mimi sikutaki, na ndoa inavunjika namna hiyo. Amini kwamba hapo shetani ameunguruma, alikuwa amenyamaza. Kwa hiyo sisi kama Wakristo lazima tutengeneze mahusiano yetu na Mungu yakae vizuri, kwa sababu shetani anaweza akawa amenyamaza. Madhabahu ya shetani imenyamaza na madhabahu ya Mungu imenyamaza. Ukacha ukaenda hivyo, ukacha ukaenda hivyo. Lakini kipindi ambapo shetani atakaponguruma na mahusiano yako na Mungu ukakuta hayajakaa vizuri, lazima uanguke. Lazima uanguke. Haijalishi ni kwenye ndoa, lazima uanguke. Haijalishi ni kwenye watoto, lazima uanguke. Haijalishi ni kwenye fedha, kwenye uchumi, lazima uanguke, kwa sababu mahusiano yako na Mungu hayako vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikutie moyo, nikutie moyo mpendwa. Hata sasa unaweza kutengeneza mahusiano yako na Mungu yakakaa vizuri. Wako walioanza uchumba kwa mawazo yao wenyewe, hawajafika mbali, wakashindwa. Wako walioanza ndoa kwa mawazo yao, hawajafika mbali, ndoa ikavunjika. Wako waliojenga, wako waliopata mafanikio makubwa, lakini kwa sababu mahusiano yao na Mungu hayakuwa katika vile viwango ambavyo Mungu anavyopendezwa navyo, wakashindwa. Unashangaa madhabahu ya Mungu imenyamaza na madhabahu ya shetani imenyamaza. Alafu unaenda unafika kwenye shamba la mizabibu. Yaani unapofika kwenye mafanikio, hapo ndipo shetani anapounguruma. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Inawezekana ni binti umetembea katika hali hiyo. Wako watu ambao shetani anaunguruma katika uchumi wao. Yaani hata akipata 50,000, akipata 100,000, inakuwa inapita tu. Kwa nini? Shetani amekaa katika mafanikio. Shetani anaunguruma katika mafanikio. Yuko, ngoja kuachie mfano mmoja. Yuko kijana mmoja ambaye wamezaliwa katika hali ya chini sana. Katika kijiji hicho ukiingia utakuta kabisa kwamba wana jina la kuitwa ni watu wa chini. Yule mama akafadhaika sana, naye alikuwa ni mjane, akafadhaika sana. Anawapeleka watoto shule, lakini bado mafanikio yanakuwa ni madogo sana. Wakishika biashara haifiki mbali, inakufa.
Siku moja kijana huyo akaamua kwamba lazima ngoja nichukue mkopo ili niweze kufanya biashara. Bwana Yesu asifiwe. Akachukua mkopo mahali fulani. Ilikuwa ni milioni 10. Wakati amepata ile milioni 10, ghafla shetani akaingia kwa mama mkwe akatoboa toboa moyo. Mungu atusaidie sana. Ghafla mama anakuwa na ugonjwa wa moyo. Sasa utaenda kufanya mafanikio au lazima umpeleke hospitali. Lazima umpeleke hospitali. Wako watu ambao wanatembea katika hali hiyo. Nami sahi na wakati huu naamini kwamba Bwana ameachilia hili ndani ya moyo kwa ajili ya kufanyika msaada. Wako watu ambao wanafanya kazi lakini hata akipokea mshahara hajui unaenda wapi. Shetani amesimama kwenye shamba lako la mizabibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akusaidie sana. Tengeneza mahusiano yako na Mungu yakae vizuri, ili hata ukifika kwenye shamba lako la mizabibu, basi uyafurahie matunda, basi ufurahie ule ukuu wa Mungu, basi ufurahie uumbaji wa Mungu, kwa sababu Mungu hajatuumba ili tuteseke. Mungu hajakuumba ili upitie katika hiyo hali unayopitia. Mungu hajakuumba ili umwe. Bwana Yesu asifiwe. Unashangaa mtu anapofanya kazi, anafanya kazi kwa bidii sana, tena kwa masumbufu mengi, akiamini kwamba mwisho wa siku ni lazima nikae nile vizuri, ni lazima nikae nifurahie ukuu wa Mungu, ni lazima nikae nimfurahie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anapofanya kazi anatamani kunywa soda, lakini kwa sababu anatafuta, akaona nkinywa soda malengo haiwezi kutimia. Ghafla anastafu, anaambiwa ana kisukari, ina maana hawezi kunywa ile soda tena. Bwana Yesu asifiwe. Anapewa masharti, hawezi kuyafurahia maisha tena, anapewa masharti. Nataka nikuambie, katika ulimwengu wa kiroho, tazama nini kinachofanyika. Watu wengi wanaostafu, unashangaa huyu amepata stroke. Nini? Shetani anakaa kwenye shamba lako la mizabibu na lazima tumshughulikie ili atoke hapo. Samsoni nampenda sana kwa sababu Biblia inaniambia kwamba katika ule mstari wa 6, nami nitasoma, Roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu, naye akampasua pasua mwana simba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini aliachiliwa roho ya Bwana? Mahusiano yake na Mungu yalikuwa vizuri. Ndiyo maana hajawaza wala hajafadhaika. Alivyosikia shetani anaunguruma, Biblia inaniambia kwamba akamkamata akamchanachana kama mbuzi na akamtupa. Soma hii habari yote utaona namna ambavyo Mungu alionekana ndani ya Samsoni. Unapotembea na mahusiano yako yakiwa vizuri kwa Bwana, na kuambia kwamba hautakwama. Ukifika katika ugonjwa, ndio shetani ataunguruma, lakini utamshinda, kwa sababu ndani yako mahusiano yako na Mungu yamekaa vizuri. Biblia ukisoma katika hii mistari yote utaona Samsoni baada ya kumpasua yule simba alimtupa, na wakaenda na mama yake na baba yake. Wala mama yake na baba yake hawajasikia kwamba Samsoni simba ameunguruma mahali hapa kwenye haya mashamba. Nini maana yake? Mwana simba alikuwa anamtafuta Samsoni, wala alikuwa hamtafuti mama yake wala baba yake. Inawezekana unapita katika ndoa, shetani anampiga baba, shetani anampiga mama. Unaweza ukatambua hizo nyakati kana kwamba mahusiano yako na Mungu yako vizuri, na unamuombea mwenzako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jambo la msingi sana. Ni lazima umuombee mke wako, ni lazima umuombee mume wako, ili yamkini hata shetani akipita mahali fulani inakuwa ni rahisi Mungu kusema na wewe. Wakristo wengi sana hatuisikilizi sauti ya Bwana. Mungu atusaidie sana. Wengi hatuisikilizi sauti ya Bwana. Tunaenda kwa akili za kwetu, tunaenda kwa elimu zetu, tunaenda kwa vile ambavyo tunavyojichukulia. Kuna mstari ukasema katika Biblia kwamba kila njia ni nzuri machoni kwa mtu mwenyewe, lakini Mungu huzipima hizo roho.
Bwana Yesu atusaidie sana. Inawezekana ukaona uko sahihi. Wako watu wengi kumtafuta Mungu, yani anaona ya nini? Ni watu wa level fulani fulani tu ambao hawa lazima wamtafute Mungu. Hapana. Hapana, hapana. Nataka nikuambie kwamba kama una mawazo haya yaondoe. Mungu ni zaidi ya yote. Hata kama una elimu, kuwa mnyenyekevu chini ya Bwana. Hata kama una fedha, kuwa mnyenyekevu chini ya Bwana, ili ufurahie ukuu wa Mungu, ili uyafurahie makuu ya Mungu aliyokuandalia. Mungu anakupenda, mpendi mtazamaji. Mungu anakupenda sana. Yaani Mungu anakupenda kuliko vile unavyofikiria. Anatuwazia mawazo yaliyo mema. Anakuwazia mawazo yaliyo mema. Ndio maana ameachilia neno hili kwa ajili ya kukukumbusha, kwa ajili ya kunikumbusha kwamba shetani anasubiri kwenye mafanikio yako. Kwa hiyo unapoyaendea mafanikio, lazima uhakikishe katika ulimwengu wa kiroho umetengeneza mahusiano yako na Mungu vizuri. Wako walioingia kwenye ndoa, mpendwa, wakiwa na nia nzuri kabisa, wakiwa na malengo mazuri kabisa, lakini shetani alipounguruma, ndoa zilivunjika, mahusiano yalivunjika. Inakuwa ni shida. Shetani hapendi mwanadamu aishi katika maisha ya utulivu, kwa sababu ukiishi katika maisha ya utulivu, hata Mungu akikusemesha utasikia, kwa sababu ndani yako hauna jeraha lolote. Lakini leo watu wamejeruhiwa, wanapita katika mazingira magumu sana, wengine mpaka wanafikia sehemu wanajiua. Hapana, lazima turudi kwa Bwana kwanza, tujue kwamba tunapoyaendea mafanikio, hapo ndipo shetani alipokaa. Anaweza akanyamaza huku nyuma kwenye uchumba, ukaingia kwenye ndoa, akakupa na watoto Bwana, kwa sababu ni ahadi. Lakini tazama hawa watoto wako, shetani akaunguruma hapo. Ulizaa watoto ukitazamia kabisa kwamba wewe ni faraja kwako, lakini leo wanakuwa ni kilio, wanakuwa ni msiba kwa mama, wanakuwa ni msiba kwa baba. Kwa nini? Shetani anasubiri kwenye mafanikio. Ni lazima watoto wako watengenezee mazingira mazuri kwa Bwana. Tujifunze kwa Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tufike mahali tujitathmini ni wapi tulipoanguka. Leo tunahangaika, tunalia, lakini lazima tupite. Lazima tupite. Biblia haiwezi Biblia inanihakikishia kwamba lazima upite kwenye kipimo, kwa sababu njia za kwetu ni kweli, lakini Mungu anazipima. Kama Mungu anazipima, hebu fikiria mahusiano yako na Mungu yakoje? Bwana Yesu asifiwe. Mahusiano yako na Mungu yakoje? Na ni mangapi ambayo yamekuja kuwa ni magumu kwako? Kushinda kwako kuko wapi, mpendwa? Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikutie moyo. Inawezekana unapita katika hali ya ugonjwa. Inawezekana unapita katika hali ya umaskini kama yule mama. Kila anachokifanya watoto wake hawafanikiwi. Lakini ngoja nikumalizie huo mfano. Baada ya yule kijana kuchukua mkopo, akampeleka mama yake akatibiwa. Lakini alivyorudi hajanyamaza. Nataka nikutie moyo kwamba Mungu anakuwazia mawazo yaliyo mema. Yule kijana akachukua mkopo, akaenda kumtibu, akarudi na akaendelea na biashara, akawa na gari, akawa na maisha mazuri. Ndani ya moyo wa ule kijana akafikiria kwamba lazima nirudi kijijini, lazima nirudi kijijini ili wale ambao walikuwa wanatamka maneno haya wayabadilishe wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda. Ndani yake amebeba roho ya malipizi. Nisikilize vizuri mtazamaji. Ndani yake amebeba roho ya malipizi. Yule kijana alipofika karibu na nyumbani, kuna daraja ambalo likawa limekatika mbele yake. Sasa kuna mtoto ambaye alikuwa amesimama kando kando ya barabara, akampungia mkono kwamba nenda taratibu. Sasa ndani ya mawazo ya yule kijana akafikiria kwamba hapa huyu mtoto anataka nimpe lifti. Mungu atusaidie sana. Lakini yule mtoto akaendelea kumwambia kwamba simama. Yule kijana akawasha mafuta vizuri akampita. Wakati anampita yule kijana bado, yule mtoto bado akaendelea kusikitika.
Akimwambia kwamba simama, kumbe yule mtoto anajua kabisa kwamba lile daraja mbele limekatika. Lile daraja mbele limekatika. Na tazama, alipofika kwenye lile daraja likatumbukia gari na maisha yake yakawa ni mwisho. Nini maana yake? Mungu akusaidie sana. Mimi sijui hali ya uchumi wako ikoje. Sijui hali ya elimu yako ikoje. Sijui hali ya familia yako ikoje. Mimi sijui, lakini yuko ambaye anayejua. Huyu aliyeachilia neno hili leo atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Tafakari, tafakari, jihoji ndani ya moyo wako. Pima njia zako, mahusiano yako na Mungu yakoje, na ni mara ngapi shetani ameunguruma katika hali na ukashinda. Mungu akusaidie sana. Mpenzi mtazamaji, nikushukuru kwa ajili ya kunisikiliza. Naamini kwamba kama uko makini katika ulimwengu wa kiroho, kuna kitu ambacho umechokibeba, kwamba simba anaponguruma haijalishi umeokoka au haujaokoka, haijalishi umeokoka au haujaokoka, lazima ungurume. Kitakachotuashiria sisi kujua mahusiano yako na Mungu yakoje ni ushindi ama kushindwa. Samsoni asingekuwa na nguvu za Mungu, asingekuwa amejenga mahusiano yake vizuri na Mungu, ungeshangaa angeliwa na simba. Leo hii simba anaunguruma katika ndoa, simba anaunguruma katika watoto, simba anaunguruma katika afya, simba anaunguruma katika kazi. Unaishi bila amani, na huo ndio mpango wa shetani. Kwa sababu yeye akileta hofu na mashaka ndani ya maisha yako, lazima apate mlango. Lazima apate mlango. Hebu Wakristo tutafakari. Hebu mpendwa mtazamaji, tutafakari haya ili tujenge mahusiano yetu na Mungu yawe vizuri, ili hata siku simba akiunguruma tunajua Roho wa Bwana atashuka kama alivyomshukia Samsoni. Nataka nikuombee mpendwa. Yamkini unapita kwenye ugonjwa, Bwana anajua. Yamkini unapita kwenye uchumi, Bwana anajua. Inawezekana hata ukipata 50,000 shetani analeta tatizo la 50,000. Hauwezi kuweka hela. Kwa sababu gani? Shetani amekaa kwenye shamba lako la mizabibu. Lazima tubadilishe haya maisha. Lazima tutengeneze. Yeye aliyetuita akatupa kibali, akatupa maarifa, akatupa akili, akatupa uwezo katika ulimwengu wa kiroho, lazima asimame na wewe. Lazima ishughulikie hii hali. Lazima ashughulikie hii hali. Lakini cha kwanza ni lazima utengeneze mahusiano yako na Mungu. Wala usijilaumu. Kwa sababu neema hii imekuja ili ikutoe hapo ulipo. Neema hii imekuja ili ikusogeze mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Andaa moyo wako. Wala usijitie kiburi kwa chochote, kwa sababu inawezekana sasa hivi shetani amenyamaza, lakini anakusubiri hapo mbele. Inawezekana kila madhabahu imenyamaza kwako, lakini lazima iongee. Sasa sisemi madhabahu ya shetani, siyasemi kwa sababu siyapi kipaumbele. Ndio maana neno hili limekuja kwa ajili ya kukutengeneza. Neno hili limekuja kwa ajili ya kukuandaa. Neno hili limekuja kwa ajili ya kukusogeza mahali fulani ili ukapate kumjua Kristo, ili ukapate kumshuhudia Kristo, ili ukapate kumrarua yule simba na umtupe. Neno ukiendelea kusoma katika hili neno, nampenda sana Samson. Alivyomtupa yule simba, alioza. Wakati wanarudi akakuta asali. Ni lazima ukute asali kwenye maadui zako. Ni lazima ukute asali kwenye ndoa yako. Ile ambayo ilionekana kwamba inavunjika, lazima Mungu aisimamishe. Ni lazima ule matunda ya watoto wako, wale ambao ulishakata tamaa, ni lazima Mungu afanye. Ni lazima ule mafao yako. Pale shetani alipoandaa kwamba ukistafu analeta stroke. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nampenda Yesu kwa sababu anatusikiliza sauti zetu na dua zetu. Ni lazima akuvushe. Ametazamia kwamba utapata stroke ili uishi kwa shida. Ni lazima utengeneze mahusiano yako na Mungu. Hili neno litakusaidia. Hili neno litakuvusha. Yamkini uko kwenye uchumba, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima utengeneze mahusiano yako na Mungu. Yako mahusiano mengine shetani aliunguruma, uchumba ukavunjika. Wewe umeliandaje hili katika ulimwengu wa kiroho? Ni lazima ukabidhi ndoa yako kwa Bwana. Tengeneza mahusiano yako na Mungu. Kwa watu ambao wamejenga nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, mke anasema naenda kwetu. Kwa nini? Hamna sababu ya msingi. Tunaporudi kwenye Biblia ndipo tunapotazama kwamba lazima shetani aungurume. Lazima ushindi uko kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikuombee. Nataka niombe na wewe. Achilia moyo wako. Lakini kitu cha kwanza nataka nikushauri mpendwa mtazamaji, hebu kabidhi maisha yako kwa Bwana. Wala usijilaumu kwa chochote, wala usifadhaike kwa chochote, wala usijihukumu. Kwa nini? Haukujua, lakini neno hili limekuja kwa ajili yako. Neno hili limekuja kwa ajili ya kukuvusha. Neno hili limekuja kwa ajili ya kukuandaa. Katika shamba la mizabibu ndipo simba akaunguruma. Katika shamba la mizabibu ndipo simba akaunguruma. Nataka nikusogeze kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kumpa Yesu maisha, kwa sababu hilo ndilo lango la kuingia kwa Bwana. Hiyo ndio tiketi ya kuingia kwa Bwana ili uanze maisha mapya. Nataka nikuongoze sala ya toba. Kama ndani yako unasikia hiyo shauku, nataka nikuongoze sala ya toba. Wala usijihukumu. Yeye ni Mungu aliyosema njoni kwangu nyewe wote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Anakupenda, ananipenda. Hata kama nikoje. Akwambia hata kama dhambi zijapokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Unaona shida gani kuachilia maisha yako kwa Bwana? Unaona shida gani kujenga mahusiano yako na Mungu? Fanya uamuzi mpendwa, tengeneza mahusiano yako na Mungu. Kuna faida kumtegemea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna faida kumtegemea Bwana kwa sababu anakupa tumaini la hapa, anakupa tumaini la juu. Hata siku ukilala, amini kwamba Kristo yuko pamoja na wewe. Mungu akubariki sana. Inawezekana una shauku ya kutamani kutengeneza, niko tayari kukuingiza kwenye hilo lango. Nami nataka nikuingize katika hilo lango, ufuatishe maneno haya. Sema, E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, na wewe ni Mungu uliosema njoni kwangu nyewe wote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nakuja kwako sasa, nakuja na roho yangu, nakuja na maisha yangu, nakuja na watoto wangu, nakuja kwako Bwana, nisafishe. Ulisema hata kama dhambi zetu zijapokuwa nyekundu kama damu, utazisafisha ziwe nyeupe kama theluji. Bwana Yesu, nasogea mbele zako. Moyo wangu umejaa damu, moyo wangu umejaa malaumu, moyo wangu umejaa takataka nyingi. Bwana, nitue, nisafishe, nisafishe Bwana, nikubali vile nilivyo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu nisamehe kwa kuwaza, nisamehe kwa kunena, nisamehe kwa kutenda. Anza nami Bwana, anza nami Bwana, fanya upya maisha yangu, fanya upya moyo wangu, fanya upya utazamo wangu, mahusiano yangu na Mungu na yajenga kwako. Nisaidie Jehova, nikapate kusimama na kufurahia ukuu wako, katika jina la Yesu naomba na kuamini. Kila mwenye pumzi aseme amen. Kila mwenye pumzi aseme amen. Nami nataka nikuombee kwa dakika chache. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante kwa ajili ya dada huyu, asante kwa ajili ya mama huyu, asante kwa ajili ya baba huyu, asante kwa ajili ya kaka huyu Bwana, asante kwa ajili ya mtoto huyu. Mungu, namsogeza mbele za uso wako. Tazama, wewe ni Mungu, tazama uchunguzaye mioyo. Wewe ni Mungu unayetazama mtu wa ndani. Ndani ya moyo wake ameachilia maisha yake kwako. Mungu, usimkatae, mkubali vile alivyo, Mkubali vile alivyo Jehova, kwa sababu wewe ni Mungu uliyeitia ukasema, njoni kwangu nyewe wote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nao utatupumzisha. Baba, nasogea nao mbele yako, ukapate kuwabariki, ukapate kuwainua. Tazama huyu anaumwa Bwana, mkono wako wenye uponyaji, damu ya Yesu ikapate kutembea sasa katika mishipa mikubwa na midogo, damu ya Yesu ikapate kumfaa Jehova. Tazama huyu mwenye ndoa hii, tazama inampitisha mahali, amekata tamaa, amevunjika moyo. Mungu, na si neema yako ikapate kutembea Bwana, kama vile Samsoni alivyovunja simba yule, basi navunja hili katika jina la Yesu Kristo. Naachilia amani yako ikapate kutawala na kumiliki Bwana. Asante kwa ajili ya kijana huyu, ni mchumba na wasogeza mikononi mwako. Mungu wasaidie. Shetani amesubiri kunguruma katika uchumba wao, nami katika jina la Yesu Kristo naenda kuvunja nira hiyo katika jina la Yesu Kristo. Naachilia damu ya Yesu ikapate kuwapitisha watoto wako hawa salama Bwana. Asante kwa ajili ya baba huyu na mama huyu Bwana, kwa sababu wanafanya kazi. Neno lako ni kweli na neno lako ni amina Bwana.